Wasema kuna baadhi ya misikiti huwa wana adhkar wanazifanya kabla ya magharibi na waweka maspika nje. Sasa zile adhkar wakizifanya ni karibu na magharibi. Kuna bwana mmoja yupita akasikia zile adhkar, hasikii kitu gani, akadhania ni adhana hiyo ya magharibi. Kwa hivyo akafuturu, kumbe bado time. Wale mabwana walikuwa wafanya adhkar zao za fujo lile kwenye maspika tena. Kwa hiyo akafuturu akidhania kuwa magharibi. Kienda mbele hivi kumbe bado. Kwa hiyo katika hali kama hii itakuwaje? Sema somo yake sahihi. Somo yake sahihi sababu hakujua. Alafu makhurafi wacheni ya mambo, hupati thawabu, wapata dhambi kufanya bid'a. Usifikirie ati kufanya bid'a wapata thawabu. La wallah, wapata dhambi, tena dhambi kubwa kuliko kabair dhunub, iyadhan billah. Kwa hivyo wale wanaofanya mabid'a tena katika mwezi wa Ramadhani, alafu uwashe spika za nje, uwaudhi majirani, uwaudhi wanaopita njia, kuna wagonjwa, makosa. Makosa. Ingawa kuna watu kwa zile hamasa zile, vipi bwana, tutakubalije bwana, hata swala tutaiwasha. Tarawih ya akhi ni sunna, ni swala ya sunna. Wawasha spika za nje, wale majirani maskini, kuna watu labda watakulala, kuna wagonjwa, kuna wazee, kuna wanawake kwenye ada yao ya mwezi hawana swala. Mwawasha, mwapigiza watu kelele bana kwenye majumba yao, kisha wanapiga Qur'ani kwa kelele. Mwaudhi watu nyinyi. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la yajhar ba'dukum li ba'dhin bilquran, katika msikiti wake Masjid an-Nabawi awaambia masahaba msidhihirishe sauti baadhi yenu kwa Qur'an, kwa sababu hii amfanya yule akili yake. Ya akhi, wacha spika zenu za ndani, swalini mpaka mmalize. Nyinyi ndio mnaofaidika na ile spika, haihitaji yule mtu yuko nje. Kama sasa hivi sidhani kama mweka spika za nje, mimi nikizungumza hapa imezimwa, sio? Naam. Kwa mfano sisi tusoma darasa hapa alfajiri, huku nyumbani huku kuna wengine wamepumzika manini, sisi tuwashe spika za nje tuwapigize watu kelele. Nani ankwambia atakusikiza darasa yako? Na alafu wakija majirani wakishtaki utasikia, unaona ile Muislamu gani bwana apinga bwana darasa yatolewa, wewe wapiga kelele. Kuna watu wakizungumza basi wahid wahid ايش fi wahid wahid, pole pole shekhe, waudhi watu bwana. Na tena ukimjua kama shekhe wako ndo zima hata za ndani pia mwata pige kelele, maana hata wale wenye kuswali pale hawaelewani. Kwa usidhanie eti wewe watetea Uislamu kwa kuwasha spika za nje. Kuna wengine wafikiria ni jihadi. Utakubalije bwana? Wewe wawaudhi majirani ndugu yangu. Wallahi wawaudhi. Haswa msikiti una hospitali karibu, watu wanlazwa pale maskini wagonjwa. Eka mpaka mwisho. Na kuna watu wanakusudi. Wakija watu kushtaki ndio basi sasa ndio tuongeza. Wewe waudhi watu, akili yako iko wapi ya akhi? Almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi. Usiwaudhi ndugu zako. Na wala anayekataa hilo jambo usifikirie wapinga Uislamu, hapingi Uislamu wowote bwana. Na nenda wewe kamuulize mwana wa chuoni huyo hajazaliwa anayesema kuwa washa spika za nje udhi majirani. Hakuna anayesema hivyo. Na ndio hapa sasa kwa ule ujahil ambao uko kwa baadhi ya watu, 80 nikitumia lugha hii, lakini utasikia Saudia bwana wankataza spika za nje, hawataki dini wale, hawataki ujahil wako. Awasha misikiti iko karibu, huyu yuwaswali, yule yuwaswali, yule yuwaswali, yule ameasha spika za nje, yule ameasha spika za nje, huyu warukuu na msikiti ule, yule warukuu na msikiti huu, yule kule sema Allahu Akbar, huyu enda yuona ni huyu, kumbe ni msikiti mwingine. Haitokei. Kuna msikiti pale kuitwaje Bombolulu pale, ule msikiti wa sunna mdogo, na kuna msikiti wa makhurafi mkubwa pale. Ukiswali pale hamuelewani, hasa ukiswali ule msikiti mdogo ule hamuelewani. Kwa nini? Wale kule waswali wawasha spika za nje, ile kelele ya spika zina nguvu za wale makhurafi, huku maskini wale watu wa sunna mashil hal, spika zao ndogo. Wale jamaa kule wakianza kuswali, wallahi yule imamu yoswalisha pale magharibi humsikii wasoma nini. Yani dini itatuamrisha hili jambo? Makosa. Mtume sala amwambia masahaba, msidhihirishiane baadhi ya nyinyi kwa nyinyi kwa Qur'an. Wewe wasoma na mwenzako Qur'an hapa, utakane unyanyue sauti mpaka mwenzako ajielewi. Kila mmoja asome kivyake kwa sauti ambayo yajisikia mwenyewe, asimudhi ndugu yake. Haya maneno yazungumza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo bwana sisi hamasa bwana, haja jirani waja bwana ya kuomba na mgonjwa bwana, ndugu yangu, Hii darasa dhuhuri mwaitoa hii kwa spika za nje, mwaniudhi mgonjwa wangu halali, basi ndo tuongeza. Wewe wapinga dini wewe, pinga ujinga wako wewe. Wallahi mimi namjua imamu afatwa na majirani walalamika ambao si Waislamu. Sikizeni vizuri, si Waislamu. Wamekuja mwambia bwana, nyinyi mwaswali qiyamul layl, waswali na spika za nje usiku saa 8. Wale majirani si Waislamu wakaja, bwana mwatuudhi, watu wataka kulala nyumbani. Asema mwanzo nenda Casablanca mkawaambia wapunguze sauti, kisha sisi tutapunguza. Wewe ufanisha msikiti wako na Casablanca? Akili yako mzima imamu? Yaani wewe wamaanisha kitendo chako unachokifanya ni kile kile kinachofanywa na maklabu. Tena hivi hivi bwana, waende Casablanca kule. Wewe vipi wewe, huu ni msikiti. Na dini ya Uislamu haipelekwi na hamasa hamasa na fujo. Haifai sisi kuwaudhi majirani zetu. Alafu angalia ni kitu gani, saa 8 za usiku waswali qiyamul layl ya akhi, si siri yako hiyo. Jirani yako maskini yule labda yuenda kazini asubuhi, ameswali tarawih mapema, ataka kulala alfajiri, akiamka ndo halali tena. Wamuudhi ndugu yako, asabiri akae, nitafanyaje basi nikaonekana napinga dini mimi. Na wallahi wewe ukaleta barua sijui ya nema sijui nini, utakoma wewe. Ijumaa vitaitwa vyombo vya habari. Muislamu gani apinga nini jamani, balai ya nini? Msiwaudhi ndugu zenu. Bas nafikiri itakuwa mmeeleweka. Najua kuna wengine washtuka, ndio mara ya kwanza yao kusikia maneno haya, lakini makosa, wallahi tufanya makosa na tuwaudhi jirani. Kuna siku kuna msikiti na kuna mgonjwa nimekwenda kumtembelea. Kuna msikiti una kelele sana mpaka yule mgonjwa alalamika, hawezi kupumzika. Nikampigia imamu simu, namjua yule imamu. Wewe bwana, kuna watu hapo walalamika, sauti iko juu. Asema mimi mmechoka, nimeizima ya nje, waiwasha kusudi. Aha. Sasa ngojeni niwaambieni kitu. Mwajua kusomeshwa nini pale msikitini? Kumewekwa bao kusomeshwa khati. Wallahi alazim, kusomeshwa khati. Ameletwa mwalimu khatat, asomesha khat, yosomesha handwriting. Labda nikisema Kiingereza mtanielewa. Writing, handwriting. Nje ziwashwa speaker. Nani ankwambia ataketi akusikilize wewe usomesha handwriting? Haya andikwa hivi, baya andikwa hivi, ndani ya msikiti yasomeshwa khati, kisha imewashwa speaker ya nje. Huku kuna mgonjwa hawezi kulala, lakini watu wafanya inad, kila wakiambiwa ndio wazidi. Kama hili pia ulioni nkosa, jipime vizuri wewe akili. Mimi sikwambia hata sheria, akili timamu tu ya kibinadamu. Si sawa kumuudhi ndugu yako hata kwa kusoma Qur'an. Na sasa watu waona akikwambia bwana punguza sauti, wewe unataka kusikiza Qur'an wewe? Hebu ngoja nikuulize swali. Wewe umekaa ofisini kwako na kazi yako, kisha aje mtu pale, watabau ma tatlu shayatin ala mulki Suleiman, wasoma. Kwani na majini mimi? Kunani? Alafu akikwambia tuko ofisini hapa, wewe wapinga Qur'ani wewe? Sipingi Qur'an, napinga ujinga wako wewe. Qur'an haisomwi hivyo, wala haisomwi mbele za watu wawaudhi.